Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro kimeadhimisha kimkoa miaka 46 tangu kuzaliwa kwa chama hicho na kueleza mafanikio ambayo yamefikiwa katika kipindi ambacho Rais Samia Suluhu Hassan ameshika hatamu ya uongozi katika nchi yetu. Akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika kimkoa wilayani Same, kata ya Hedaru, mwenyekiti wa chama hicho mkoani Kilimanjaro Patrick Boisafi amesema Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi ikiwemo utoaji wa fedha za utekelezaji wa miradi, huku akipongeza hatua ya kufunguliwa kwa mikutano ya hadhara.
Mkoa wa Kilimanjaro umeingizwa zaidi ya shilingi bilioni 140 ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Yako mambo yamefanyika, kama vile Mama Samia ameifanya mkoa wa Kilimanjaro kama mishipa ndani ya mwili wa binadamu. Ukienda kwenye elimu, kuna fedha zimepelekwa na za kutosha, na hapo anasema hiyo ni kama bashraf, ataendelea kuleta fedha nyingi. Sasa ameleta fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu, na inawezekana miundombinu mingine imekwisha kukamilika. Hiyo miundombinu ambayo imekamilika ni mali ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mali ya Watanzania. Tunachohitaji kufanya ni kuyatunza, kutunza miundombinu hiyo. Unaposikia zimeingia shilingi milioni 40 kwa ajili ya elimu, hizi ni fedha ambazo zimeletwa chini ya Comrade Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumekwisha kujenga shule. Tunawaomba tena kwa sana, kila mwana CCM ana haki ya kujua ndani ya kata yake, ndani ya wilaya yake kuna mradi gani umeletwa na fedha zimeletwa ni kiasi gani, kazi iliyofanyika na ubora wa kazi hiyo imridhishe kila mwanachama Chama cha Mapinduzi na kila mwananchi ambaye ni mfaidika kutokana na mradi huo. Hivi majuzi katoa fursa kama mzalendo, kama mwanamapinduzi, kama mwanademokrasia, akaamua vyama vifanye mikutano ya hadhara. Hata sie tulikuwa ni mmoja kati ya ambao tulikuwa tufanye mikutano ya hadhara, lakini mikutano hiyo ambayo imeruhusiwa, sisi ambao tuko na serikali tuna majibu ya kero za Watanzania na ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na shida yoyote. Ndio maana mambo yetu yako kwenye karatasi na tunajibu hoja kwa hoja. Hatuhitaji kulalamika, hatuhitaji kuogopa, kazi zimefanyika. Tunaombwa wote kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tukasemee kazi anazozifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Najua wako waheshimiwa madiwani wanatufanyia kazi nzuri sana, naendelea kuwapongeza. Nawapongezeni sana waheshimiwa madiwani kwa namna mnavyofanya kazi na namna ambavyo mnatoa ushirikiano na mamlaka zingine. Mnatoa ushirikiano kwa madedi wenu, mnatoa ushirikiano kwa mashina yenu, kwa matawi yenu na kata zenu, na matokeo ya juhudi zenu yataonekana wakati ambapo mtakuja kupimwa kwa mara ya pili, na si mbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni mwaka kesho. Wewe ni mwenyekiti wa kitongoji, wewe mwenyekiti wa kijiji uliyetokana na Chama cha Mapinduzi, kafanye kazi, kafanye kazi hiyo, ije iwe ndio kipimo chako. Usipofanya, wale waliokupa kura watakuhukumu wao wenyewe, na sisi hatuko tayari kuona mnahukumiwa kabla ya wakati. Ndio maana tunawakumbusha kuanzia sasa mpaka 2024 Tarehe 5 mwezi wa pili tutakuwa tumepata majibu kwamba viongozi gani watarudi, viongozi gani watarudi majumbani. Na hayo sasa ni juhudi zako wewe mwenyewe. Sisi hatuna njia nyingine, kwa sababu watakaoamua ni wapiga kura, lakini sina mashaka.
Shughuli zilizofanyika pamoja na usajili wa wanachama kielektroniki, lakini tuliingiza wanachama wapya. Tumefanya usafi wa mazingira, upandaji miti kwenye vyanzo vya maji na maeneo mbalimbali, ujenzi wa ofisi za chama za matawi na kata. Tumefanya semina mbalimbali za viongozi, mabalozi, viongozi wa matawi, kata na hata wilaya pamoja na jumuiya zake. Lakini pia pamoja na hayo tumefanya usafi wa mazingira katika eneo la hospitali, uchangiaji wa damu, misaada kwa wale walio yatima na wasiojiweza, lakini tumetoa huduma mbalimbali za kijamii kwa wahitaji mbalimbali.